Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, migogoro haijawahi kuwa na afya, haikuwahi kuwa na tiba katika ajenda nzima ya maendeleo. Haisaidii upande wowote ule, haimsaidii mtu wa Handeni wala haimsaidii mtu wa Kilindi. Rasilimali tunazotumia kwa ajili ya kutatua migogoro, tungeweza kutumia rasilimali hizo hizo kwa ajili ya mambo mengine ya maendeleo. Yaani leo hii mimi nimesafiri kutoka Tanga mjini na viongozi wote, sekretarieti, kamati ya usalama, tumekuja mpaka huku kwa ajili tu ya kuja kutatua mgogoro. Muda huo tungeutumia kuja kukaa huko na kupanga mipango ya maendeleo. Kwa hiyo kwanza tukubaliane kwamba migogoro haina tija. Na sisi watu wa Tanga nataka tukawe viongozi wa kuionyesha mikoa mingine kwamba tunao uwezo wa kuishi bila kuwa na migogoro kwenye mkoa wetu, kwenye wilaya zetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu na tarafa zetu. Yoyote anayekuja na shari, anayekuja na migogoro, tumwambie hapana, hiyo sio Tanga, hiyo sio Handeni, wala hiyo sio Kilindi. Ukitaka migogoro peleka huko, lakini sio Tanga. Sisi hapa tunakaa na kujadili masuala ya maendeleo. Nimeambiwa wataalamu wamefanya kazi nzuri. Naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza sana wataalamu kwa kazi nzuri. Wataalamu wa pande zote mbili, Handeni na wataalamu wa Kilindi, na wamekuja na ripoti yao. Na mimi kama mkuu wa mkoa kazi yangu ni kusoma tu yale majumuisho na hitimisho, alafu na mgogoro unakuwa umekwisha. Lakini itakapobainika kwamba wewe upo eneo la Handeni au unaitika Handeni, lakini kiuhalisia kumbe upo Kilindi, haujavunja sheria yoyote, fuata tu taratibu za kule ambako mamlaka yako inaposomeka. Kwa hiyo haizuii wewe mtu wa Kilindi kuwa na nyumba Handeni, hakuna sheria ya namna hiyo. Na mwanasheria yuko hapa, Mheshimiwa DC pia ni mwanasheria msomi. Haizuii, lakini tufuata taratibu za kule Kilindi kwa sababu upo Kilindi. Kwa hiyo hili lisiwachanganye wananchi. Tutakusoma hapa itaonekana unaangukia Kilindi. Wewe mwenyewe ulitamani uwepo Handeni, lakini haina shida, hata huko uko Kilindi, endelea na maisha yako. Kwa sheria wala hujavunja. Ili mradi tutambua kwamba aha, mimi nilipojenga hapa ni Kilindi na nitafuata sheria na mamlaka na taratibu zote za Kilindi. Vivyo hivyo ukionekana umesomeka Handeni, basi fuata sheria na taratibu na maelekezo yako utayapata Handeni. Hili ni muhimu sana watu walielewe. Kwanza, nawataka viongozi wote muendelee kutoa elimu kwa wananchi wanaoishi katika maeneo ya mpaka ili waendelee kujengewa uelewa kuhusu maeneo mipaka inapopita. Ni lazima viongozi tuendelee na jukumu la kuendelea kuelimisha wananchi wetu. Lakini pili, mpaka au mipaka inayoainishwa kwa matangazo ya serikali, ile niliyosema GM, iheshimike na pande zote mbili. Kitendo cha kuja hapa pia mjue kuna maelekezo ya chama ngazi mbalimbali, wakiwemo hata na wa wilaya. Alikuja hapa mwenyekiti huyu na wenzake, mlikuja ofisini kwangu mzee, unakumbuka? Nikasema tutautatua kabla hata ya August haijaingia. Na leo tuko hapa, si ndio? Muungwana ni vitendo, ukiahidi unatekeleza. Lakini tatu, kila mamlaka za vijiji zisimamie rasilimali zilizopo ndani ya mipaka ya kiutawala kwa mujibu wa matangazo ya serikali na ramani za upimaji. Aidha, wananchi wafuate taratibu zilizowekwa na vijiji husika pindi wanapohitaji kutumia rasilimali zilizopo nje ya mamlaka zao. Kwa hiyo ukiona rasilimali unataka kuitumia iko kwenye mamlaka ya kijiji X au kijiji Y, nenda kwenye kijiji hiko, pata ridhaa, uendelee na matumizi ya rasilimali hizo. Majina ya vitongoji vinavyopakana kwenye mabano Mnembule kati ya kijiji cha Negero kata ya Negero Kilindi na kijiji cha Kilimamzinga kata ya Kang'ata kwa maana ya Handeni yatofautishwe ili kuondoa mkanganyiko miongoni mwa viongozi na wananchi. Namba 5, ziwekwe alama ya utambuzi wa mipaka katika maeneo ya kiutawala kama vile bango au mawe ya upimaji. Wakala wa huduma za misitu, namba 6 hii. Wakala wa huduma ya misitu TFS Kilindi waliopewa dhamana ya kusimamia msitu wa hifadhi ya nyuki kijiji cha Negero kwa maana ya Kilindi wafuate taratibu za kisheria za kuomba eneo la msitu linaloangukia kijiji cha Kilimamzinga Handeni. Tuko pamoja ndugu zangu wa TFS eh? Safi kabisa. Namba 7, uongozi wa mkoa wa Tanga uwasiliane na uongozi wa mkoa wa Pwani kuhusu wananchi kutoka kijiji cha Kwankonje kata ya Kibindu wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani ambao wamevuka mpaka wa kijiji chao na mpaka wa hifadhi ya msitu wa Zigua na kuingia kijiji cha Negero Kilindi na kuweka makazi kwa maelezo kuwa wapo ndani ya wilaya ya Bagamoyo. Hili lifanyike haraka, liko kwetu sie mkoani bila ya kuchelewa. Ndugu zangu wa mkoa, nimempa maelekezo rasmi hapa, na mimi huwa sio mtu wa kuchelewesha vitu. Namba 8, watendaji wa vijiji. Watendaji wa vijiji tupo? Watendaji wa vijiji oye! Tunasema hivi, watendaji wa vijiji watoe maelekezo kwa wakulima wote wanaolima pembezoni mwa mabonde na vyanzo vya maji kuacha umbali wa mita 60 kutoka katika bonde au chanzo ili kuhifadhi vyanzo vya maji. Ndugu zangu, ni lazima tuendelee kutunza vyanzo vya maji. Rasilimali ikitupotea tutakuja kulia kama nchi zingine au vijiji vingine wanavyolia. Rasilimali iliyobaki ni adimu, ni lazima itumike vizuri. Namba 9, kwa maeneo ambayo kila kijiji kimeshagawa ardhi nje ya mipaka yake ya kiutawala, kila mwananchi aendelee kumiliki kipande cha ardhi kilichopo ndani ya mipaka ya mamlaka husika ya kiutawala na umilikishaji ufuate taratibu za kisheria. Kwa ardhi inayoangukia nje ya mamlaka husika ya kiutawala iombwe katika mamlaka husika na imilikishwe kupitia mamlaka husika. Namba 10, taratibu za ugawaji ardhi zizingatie uhakiki wa mahali ardhi ilipo kabla ya kutolewa ama kuuzwa. Mamlaka za upangaji ziwaagize wataalamu wa ardhi kufanya uhakiki kwanza na utolewaji au uuzwaji wa ardhi upate ridhaa ya mamlaka husika ya upangaji. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Watu wangu wa ardhi tuko pamoja eh? Haya. Namba 11, usajili wa shule za msingi Bondo na Parakwio urekebishwe. Narudia tena, usajili wa shule za msingi Bondo na Parakwio urekebishwe na kusomeka ndani ya wilaya husika kwa mujibu wa matangazo ya serikali na ramani za upimaji. Naomba nihitimishe kama ifuatavyo ndugu zangu. Kwanza, nimefurahi sana kwa utulivu wenu. Nimewapenda sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwashushia baraka zake. Maana yako maeneo unaenda kutatua mgogoro, hao waliokaa kwenye kikao na mgogoro vile vile. Lakini hapa mmetulia, tunasikilizana, tunaelewana. Na hii ndio Tanga tunataka kuijenga.